Aisha Juma ni Wiper, si imeisha? Si imeisha? Sasa nyinyi mrudi kule mashinani, muanze kuongea na watu na muhakikishe msiongee na mdomo tu, muwe na kura. Mimi nakuja hapa kama shahidi ya Aisha Juma. Tulikuja katika hii boma na chama cha UDA. Tukakuja tukaomba watu wa Kilifi, tukawabembeleza, tukawarai, kwa sababu tulikuwa tumeamini yale ambayo yalikuwa kwenye hiyo manifesto ni ya wananchi, bali si ya matumbo yao. Lakini tulipoingia tukapata mambo yamebadilika. Tulisema bottom up, wamebadilisha imekuwa top up. Unasema pesa mfukoni, wamebadilisha, wanaiba hata hiyo kidogo iko mfukoni. Na sisi kwa sababu ni wacha Mungu tukasema wacha tujiondoe katika dhambi na dhulma, tutafute mrengo wa haki na ukweli. Na Aisha Juma alipokuwa hapa akilia amesalitiwa, mimi ndio namuelewa zaidi yenu nyinyi, kwa sababu mimi na yeye ndiye tulisimama tukashika ukanda wa pwani kwa hali na mali, na wakafanya usaliti wa hali ya juu, wakaondoa wale majeshi waliopigana, wakaleta wezi, wauzaji madawa, waporaji wa mali ya umma, wafisadi, ili waweze kuiba pamoja. Na mimi nataka kuambia watu wa Kilifi, nimeona huyu mama amelia hapa. Mama nyamaza, tutawafuta machozi. 2027 kama noma na iwe, na hatuogopi. Na mjaribu kutisha Aisha Juma tuone. Hata mimi walisema watanitisha, kujeni. Mimi nimekaa Mogadishu na Al-Shabaab, kujeni. Waje. Leo mnamshtumu na kumkashifu Stephen Kalonzo Musyoka. Eti mnasema miaka 40 aliyokuwa serikali hajafanya kitu. Mimi nitawaambia ile kitu Stephen Kalonzo Musyoka hajafanya kwa miaka 40. Stephen Kalonzo Musyoka hajaua watoto wa watu. Halo, niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Stephen Kalonzo Musyoka hajaua watoto wa watu, hajaua Gen Z, hajaiba mali ya umma, hajahakikisha kwamba watoto wanauawa ndani ya vituo vya polisi, hajafanya ufisadi. Stephen Kalonzo Musyoka hajaiba shamba. Stephen Kalonzo Musyoka, rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, alihudumia wananchi kwa miaka 40. Kwa hivyo mkituambia alifanya hivi na hivi, sisi kama hujaua watoto wetu hatuna shida na wewe. Kama hujafanya ufisadi hatuna shida na wewe. Kama hujapora mali ya umma hatuna shida na wewe. Lakini tuna shida na wale wanaoua watoto wetu, tuna shida na wale wanaoiba mashamba, tuna shida na wale ambao ni wafisadi, tuna shida na wale ni walanguzi wa dawa za kulevya, na tunawaambia 2027 kufa dereva, kufa kondakta. Abiria tutawabakisha. Ni sisi na hao wahuni. Na mimi nataka kuambia watu wa Kilifi, itakuwaje leo mnakuja kupangiwa serikali ya Kilifi na watu wa kutoka sehemu zingine? Hii muungano haramu inataka muungano wa magavana wafisadi, magavana waoga, wakiambiwa achilia ardhi ya wananchi wanaachilia, wakiambiwa achilia madini wanaachilia. Hii muungano haitaki chuma ya reli kama Mohamed Ali, haitaki Aisha Juma, kwa sababu ukisema mali ya umma tutasema abadan kata. Kwa hivyo tuna machungu kuwashinda. Kwanza mimi Jicho Pevu ndio na hasira na uchungu. Na safari mpira nitaupiga kama World Cup, overlapping defender. Ni kuchenga, kupiga kona, kupigia Kalonzo bao. Kalonzo anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Kwa hivyo tuna machungu lakini tumenyamaza. Leo tumebakisha mwaka mmoja kwa uchaguzi mkuu ujao. Tutaanza kupanda juu ya gari, tutapanda juu ya miti. Kwenye hizo chopa tutapanda kimpango, msije mkatuua.
Tembea kila kona, tutaingia vijiji, tutaongea na watu wetu na tuwaambie, hakikisheni safari hii hawa watu wameenda nyumbani, na baada ya kwenda nyumbani wameenda jela kwa sababu ya dhuluma ambazo wamefanya. Na sisi hatutanyamaza, tutaendelea kuzungumza, tutazunguka hii. Wiper ni chama hiyo, unaona kofia imevaa blue, bahari yetu ndio hiyo rangi. Na sisi, mimi na Aisha Juma, tutawaambia ndugu zetu, nendeni kwanza mkae huko, mtuachie vita. Mimi na Aisha ni Ronaldo na Messi. Mimi namwaminia Aisha, nikimpigia cross ataituliza kwenye kifua, aiweke kwenye mguu, bao. Na mimi kule Mombasa nitapambana na wale kuanzia Lamu, Taita hadi Lunga Lunga, tutahakikisha mji wote ni blue, tutaondoa mafisadi.